Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Napenda kutumia nafasi hii basi kukaribisha mpenzi mtazamaji wa NURU Online TV, chaneli yetu pendwa kabisa, chaneli ambayo inarusha mambo ya Katoliki, nyimbo, mafundisho pamoja na mahubiri au homilia ya Dominika. Mama Kanisa anatualika Wakristo wote tuweze kuishi mambo makuu manne ambayo haya mambo tukiyaishi vema kipindi cha Kwaresma na hata baada ya Kwaresma yatatufanya tuweze kuendelea kuusogelea uso wa Mwenyezi Mungu katika hija hii tulionayo ya hapa duniani. Jambo la kwanza ambalo Mama Kanisa anatualika tuweze kulifanya ni kusali kwa bidii, kusali kwa kumaanisha, kusali kwa kutafakari kwa undani zaidi ili kuendelea kuona uko wapi na unaishije. Kupitia sala tunaweza kuona uso wa Mungu, maana katika sala ndipo tunapoweza kusogelea uso wa Mungu, na katika sala tunaongea na Mwenyezi Mungu. Katika sala tunamsogeza mambo yetu ya mbele ya Mwenyezi Mungu ambayo ni kama vile shukrani. Unaweza kuomba msamaha, unaweza kumshukuru, unaweza kufanya mambo yale ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu kwa kupitia sala. Lakini jambo la pili ambalo Mama Kanisa anatualika tuweze kulifanya kipindi hiki cha Kwaresma ni kufunga. Kufunga na kujinyima. Kujinyima vitu tulivyo navyo, vitu tunavyovipenda sana ambavyo vinatufanya tukae mbali na uso wa Mwenyezi Mungu. Mama Kanisa anatuambia tuviache, tujinyime, kufunga, tujitaabishe, tuutese mwili wetu kwa ajili ya kumtafuta Mungu au kumtafuta Kristo, yeye yule aliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Lakini jambo lingine la tatu ambalo Mama Kanisa anatualika tuweze kuliishi na kulifanya ni kuwasaidia wasiojiweza. Tunajua kuna watu wasiojiweza, kuna watu ambao wako kifungoni, kuna watu ambao ni mayatima, kuna watu ambao ni wajane na wagane, kuna watu ambao kwa kweli maisha yao ni duni sana. Kwa Mama Kanisa anatualika tuweze kuwasaidia watu hao kipindi hiki cha Kwaresma. Na katika kufanya matendo hayo unaweza kumsogelea Mungu vizuri kwa matendo yako hayo ya kuwasaidia wasiojiweza, kama vile maandiko matakatifu yanavyosema kwamba nilikuwa kifungoni hukuja kuniona, nalikuwa na njaa hukunilisha, nalikuwa na kiu hukuninywesha. Sasa sisi twende tukawanyweshe hawa wasiojiweza, tukawalishe wasiojiweza, tukawavike wasiojiweza, tukawatazame walioko mahospitalini, tukawatazame walioko kifungoni, kwa kuwapelekea vitu mbalimbali na kuwapa pole na kuwatia moyo kwamba Kristo anawapenda. Lakini jambo la nne ambalo Mama Kanisa anatualika sisi sote tuweze kuliishi kipindi hiki cha Kwaresma ni kufanya toba ya kweli. Tunapaswa kufanya toba ya kweli, toba inayoanzia ndani ya moyo wako, toba inayoanzia ndani ya kina cha moyo wako, kuona kwamba wewe si mkamilifu, kuona kwamba wewe unahitaji kuwa karibu na Mwenyezi Mungu kwa kuyaacha yale yote ambayo yanakufanya ujitenge na uso wa Mwenyezi Mungu. Lakini wapendwa, katika neno letu la toba, toba imeundwa na herufi kuu nne. Herufi ya kwanza ni T, ambayo ina maana tambua ulipo, jitambue ulipo, tambua nafasi ulionayo, tambua mahali ulipo. Utatambuaje mahali ulipo? Kama unaweza kutafakari kwa kina, unaweza kujitambua mahali ulipo. Na kama huwezi kutafakari kwa kina, sogelea Mwenyezi Mungu kupitia sala, kupitia maombi, unaweza kujitambua uko katika nafasi gani, uko mahali gani. Je, upo mahali pa dhambi au upo mahali ambapo si salama? Hivyo unapaswa kujitambua kwa kutumia sala. Mungu atakupa kibali cha kuweza kujua uko wapi na matendo yako utayaona, utafahamu na utajua. Lakini jambo lingine ambalo linapatikana katika neno toba, katika herufi yetu ya pili ambayo ni O, ondoka.
Ondoka sasa, ondoka, anza kutembea, kuyaacha yale ambayo uliyogundua kwenye herufi yetu ya kwanza, uliyoyatambua. Na unapoondoka unakwenda wapi? Unaondoka, unasogelea kitubio, unasogelea maungamo, kwenda kutubu kwa Mwenyezi Mungu, kumwambia Mungu, naomba unirehemu, nimetambua uovu wangu, ili Kristo mwenyewe aweze kusamehe dhambi zako, uendelee kuishi vema katika hija hii ya kuelekea mbinguni. Yetu ya tatu katika neno toba ni B. B maana yake badilika. Baada ya kufanya toba na kufanya malipizi, baada ya kufanya maungamo na kufanya malipizi, unapaswa kubadilika sasa, kuacha maisha yale ya zamani na kuishi maisha ambayo ni ya kumpendeza Kristo. Lakini herufi yetu ya mwisho katika neno toba ni A, ambayo inakwambia anza upya mpendwa, anza maisha mapya. Baada ya kufanya maungamo, baada ya kufanya malipizi, baada ya kuishi maisha mapya, unapaswa sasa kubadilika, kuyaacha yale ya zamani na kuyashika mambo yanayompendeza Kristo, mambo ambayo yatakufanya uweze kuishi vema katika hija hii ya kuelekea mbinguni. Hivyo mpendwa Mkristo mwenzangu, ninakualika sasa uweze kuyashika haya maneno au vitu hivi vikuu vinne vya msingi ambavyo Mama Kanisa anatufundisha. Moja, nimesema kusali kwa bidii. Mbili, nimesema kufanya matendo ya huruma. Tatu ni kufunga. Nne ni kufanya toba. Fanye toba ili Mwenyezi Mungu aweze kuwa pamoja nawe kipindi hiki cha KWARESMA. Basi ndugu zangu, nakutakia KWARESMA njema na Mwenyezi Mungu aendelee kuwa pamoja nawe. Tumsifu Yesu Kristo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti channel yetu hii ya NURU Online TV ili wa kwanza kupata matukio yanayorushwa na mafundisho mbalimbali yanayorushwa kupitia chaneli yako pendwa kabisa. Asante na Mungu akubariki.